Bwana, leo nataka tuizungumzie kidogo bifu ambayo ilikuwa inasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, and of course ni miongoni mwa bifu ambayo ilikuwa inazungumziwa na watu wengi sana. Ziliundwa timu, yani timu Paula na timu Fahyvanny. Hawa watu tunafahamu walikuwa mahasimu, ni watu ambao walikuwa hawaelewani kabisa. So sasa hivi inaonekana kama kuna vitu ambavyo vimekaa sawa kati yao na ile bifu ambayo ilikuwepo inaonekana kama imeisha hivi. So kuna watu pia ambao wanajudge, inawezekana labda ubize wa Paula labda na ubize wa Fahyvanny sasa hivi, na ndio maana hatuoni hizi bifu zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So kwa ambao hawafahamu, nataka niwarudishe nyuma kidogo. Unafahamu Fahyvanny alikuwa na mahusiano na Rayvanny na walipata bahati ya kupata mtoto mmoja ambaye ni Jaden Van. Hiyo ndo story kubwa ambayo watu wengi wanatamani kuifahamu na ni kitu gani ambacho kilitokea huko nyuma mpaka hawa watu wakawa hawaelewani, si ndio? So baada ya Fahyvanny of course kupata mtoto na Rayvanny, Rayvanny alichukua uamuzi wa kumwacha Fahyvanny na kuanza kudate na Paula, yani alitoka naye kimapenzi, na kipindi hicho Fahyvanny bado alikuwa na upendo kwa Rayvanny, yani bado alikuwa anamhitaji, bado alikuwa anampenda na vitu kama hivyo. And of course ni moja kati ya kitu ambacho Fahyvanny kilimuuma sana kuona Rayvanny ametoka kimahusiano na Paula. So baada ya pale bifu zilianza, then baadaye tukaona Rayvanny yupo kwenye mahusiano na Paula na stories zilikuwa nyingi sana na mahusiano yao yalienda mbali mpaka Rayvanny aliamua kumsomesha Paula. So hiyo sio story kubwa. Sasa hivi tunazungumza uhusiano wa hawa watu wawili unaendelea vipi? Kuna upatano au wanatuzuga tu, si ndio? So story ambayo ilitokea, story ni ya Paula kumposti Rayvanny of course kwenye ile Behind the Gram reality show yao ambayo ilikuwa inaruka Zamaradi TV. And of course ni moja kati ya show ambayo ilikuja kuteka mitandao ya kijamii sana kutokana na namna ambavyo maisha yao yalikuwa yanaonekana mule ndani. Alikuwa Kajala pamoja na Paula. So mule walimposti Rayvanny kwenye moja kati ya show, and of course hapo ndipo ambapo Fahyvanny alikuja kumind na walikuja kurushiana vijembe sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka Rayvanny pia aliingilia hiyo bifu ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Fahyvanny na Paula Kajala. So hapa juzi tumeshuhudia Paula amefanya baby shower ya mimba yake, na tumekuja kusikia kwamba mtoto ambaye yupo tumboni ni mtoto wa kike, na ni event ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi sana akiwemo baba yake P-Funk Majani. Kwa muda mrefu sana amekuwa kwa pamoja, yani kwa mara ya kwanza kabisa ndio ameonekana akihudhuria kwenye event ya mtoto wake, si ndio? So baada ya Paula kujulikana ana ujauzito na ana mimba ya Marioo, niliona Rayvanny alikuja kutoa ngoma ya kumpongeza Paula kwa ujauzito ambao ameupata. So kuna baadhi ya watu ile kitu walichukulia in positive way na kuna wengine ambao walichukulia in negative way, na watu wengi walisema kwamba Fahyvanny anaweza akamind baada ya Rayvanny kutoa hiyo ngoma ya kumpongeza Paula kwa ajili kwa ujauzito ambao ameupata. So watu walikuwa wanasema kwamba labda Fahyvanny anaweza kamind nini, kwa sababu ni watu ambao walikuwa ma ex na kulikuwa kuna bifu kati yao, so kwa nini atoe ngoma kama hiyo hapo, si ndio? Lakini baadaye ilikuja kuonekana video ambayo ilikuwa ni Snapchat ambayo ilimuonesha Fahyvanny pamoja na Rayvanny wakiwa kwa pamoja na walikuwa wanaenjoy na hiyo nyimbo ilikuwa inasikika kwa nyuma. So ni kitu ambacho watu wengi walikuja kukizungumzia na kusema kwamba labda hawa watu wapo sawa sasa hivi, na ile bifu ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa muda mrefu inawezekana sasa hivi ikawa imeisha, yani hawa wote wakawa wapo sawa sasa hivi. Na moja kati ya kitu ambacho Paula alikuwa anakizungumza sana ni kwamba Fahyvanny ni mdada ambaye amepata mtoto, so sio level yake, yeye bado ni mtoto. So sasa hivi kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Fahyvanny, of course Paula sasa hivi amepata ujauzito, so inawezekana ukawa kwenye level moja, yani Paula ana mtoto, kama akipata mtoto Mungu atajalia, lakini pia Fahyvanny ana mtoto, so atakuwa kwenye level moja, na ndio maana sasa hivi labda wameamua kumaliza tofauti zao na vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna baadhi ya wananzengo wanasema kwamba Inawezekana sasa hivi hii bifu haizungumziwi sana kwa sababu Paula yuko busy sana. Unajua Paula yupo busy sana sasa hivi, ni tofauti na namna ambavyo tulimzoea zamani kwenye mitandao ya kijamii muda mrefu haipiti siku bila kuposti. So sasa hivi Paula yupo tofauti sana. Maybe ni kwa sababu ya huu ujauzito ambao anao, na ndio maana yupo hivyo ambavyo yupo sasa hivi, au Marioo kambadilisha kwa vitu vingi. Inawezekana pia hiko kitu kinasababisha watu wasionekane kujibishana kwa pamoja kama ambavyo ilikuwa zamani, kama ambavyo ilikuwa inatokea. So kuna watu pia ambao walikuwa wanaulizia kuhusiana na uhusiano wa Marioo na Rayvanny. And of course hawa ni washikaji ambao wapo wana ushikaji kwa muda mrefu sana, na ni watu ambao wametoa collaboration mbili mpaka sasa hivi na zote zimefanya vizuri. So ni washikaji ambao bado uhusiano wao uko pale pale, na kitu ambacho watu wengi wanategemea sasa hivi ni kuona hawa watu wakikaa kwa pamoja na wakamaliza tofauti zao na waonekane kwa pamoja pia. Lakini watu wanategemea, unajua kulikuwa kuna timu mbili. Sasa timu Paula na timu Marioo wanadhani kwamba hawa watu ndio watakuwa wa kwanza kufunga ndoa kwenye mahusiano yao. Unajua Rayvanny na FAHYVANNY wamekuwa wakizungumzia swala la ndoa kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kuhusiana na hayo mahusiano yao. Na unajua hawa wameanza zamani zaidi, tofauti na Paula na Marioo, namna ambavyo wameanza kwenye mahusiano yao na wanaonekana kwenye dalili za kufunga ndoa, ndio kitu ambacho kinaonekana. Lakini pia watu wanajiuliza, Paula ni Mkristo, Marioo ni Muislamu, so itakuwa vipi? Labda inaweza ikafunga ndoa fulani hivi ya Kinyamwezi na kila kitu kikikaa sawa. So wananzengo wanatakiwa kufahamu kwamba sasa hivi kama ile bifu ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, design fulani hivi kama imeondoka, yani zile story za Paula na FAHYVANNY design fulani hivi kama ndo zimeisha, kila mmoja yupo na habari zake sasa hivi. So swali la kujiuliza ni kwamba hawa watu je, wamemaliza tofauti zao au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yao sasa hivi? Kwa wananzengo au zile timu zimemiss kuona ile bifu ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Unaona comment gani kuhusiana na hiyo issue ambayo watu wengi wameizungumzia na mimi sio mbaya nikizungumzia ya Paula pamoja na FAHYVANNY kwamba uhusiano wao uko sawa sasa hivi, wamepatana na wako vizuri? Let me know on comment section uweze kuniandikia and make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao. Sawa, sasa hivi wamepatana na wako vizuri. Let me know on comment section uweze kuniandikia and make sure subscribe na turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.